Ndiyo, amjambo tena wandugu ya tunashukuru Mungu kabisa. Kiombo ndio hiki hapa, ama kinga ile ambayo ilikuwa ikitumiwa pesa ya kuweza kutengenezwa, nadhani njoo ishakomala kabisa, inakuwa mzima ya kila kitu poa. Ndiyo, tunashukuru Mungu. Mungu azidi kumibariki na Mungu azidi kumiwezesha kwa ile kazi muko nafanya, na azidi kumikumbuka kwa ile nguvu yote mukatumikisha. Ndiyo kiombo njoo hiki, ndiyo vyote nadhani vyombo viko ni vya mupya, vitu vyote gisi mnaona, mashene, rangi, mavio vyote hivi mnaona hivi, ndio vyote ni vya mupya hivi, vyote hivi, mamalata yote na kiti kiviko naikalia hapo hiki na kioo ya mapine vyote gisi mnaona hapa, vyote ni vya mupya, ndiyo masambo everything, ndiyo. Okay.
Jambo yenu wandugu wapendwa, jambo yenu.
Tena pande.
Jambo yenu wandugu wapendwa, tunashukuru sana. Jambo la kwanza tunawasalimu Papa Raimo kama vile fondateur pamoja na grupi yote yenye kujitoa kusaidia mayatima, maskini na watu kadhalika wengineo. Tunashukuru sana. Kwa upande wangu ninaendelea kushukuru, tunapiga asante sana mbele yenu na mbele ya Mungu, kwa sababu ni miaka mingi sana kinga yangu hii ilikuwa yenye kuikala kuanzia 2021 mpaka leo hii mnaguswa katika mioyo yenu, mnakuya kufanya jambo la kawaida la kunisaidia. Antuka mimi namshukuru sana, acheni Mungu awakumbuke kuma financials, makaria na vitu kadhalika, azidi kufungula milango za kuachana hata ma project yenu ya binafsi. Mungu awasaidie, Mungu awazidishie neema hata katika manyumba yenu, watoto wenu. Mungu azidi kufungua milango, kwa sababu ni jambo moja la kawaida. Ninawatangazia baraka kubwa kabisa iwasindikize katika maisha yenu kabisa, baraka kubwa kuwatangulia wote wenye kutembelewa na magonjwa yote ianze kumalizika kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa sababu ni jambo muhimu na ni jambo kubwa sana, si jambo la mchezo. Antuka mimi na remercier kwa hiyo grupe kwa mambo ambayo inaendelea kutendeka. Muone kinga jinsi iko inakuwa inaonekana, mkiangalia jinsi ilikuwa inaonekana zamani na mkiangalia leo hii pana utofauti mkubwa sana. Na kinga ambayo nilikuwa natembelea mbele ndo hii, yani nilikuwa kama ule kiwete ambayo anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume aliyekuwa akipelekwa kila sana kila wakati kwenye hekalu, alikipelekwa kwenye hekalu kwa sababu amsaidie, lakini leo hii napewa miguu, naanza kujitembelea.
Boss, wauka bwanji?
Ntuka Mungu abarikiwe sana, Mungu asifiwe, Mungu azidi kumikumbuka sana.
Uzapikira
Amen, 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 amen.
Babosi, mwiko chacha ile free mwani chachingine naye.
Ninabariki jina la Mungu, liendelee kubarikiwa na watumishi wote, na hiyo kazi iendelee kufanyika kwa mioyo yenu, na Mungu azidi kumibariki kwa uwezo wa jina la Yesu.
Uzamikira naye katika machaji. Boss,
Amen.
uzamikira naye iyo ichacha white, ichacha.
Tunashukuru sana.
Sana kwa kazi ambayo mko nafanya, Mungu amibariki. Najua haina ipewe kwa bantu bote. Wanasema ula sishukuru mwa kiloko hata kumbiantu vya binene hataweza kushukuru. Naomba Roho Mtakatifu imitangulie mwa kila kitu, kukumbuka wazee, kujikaza mwe wenyewe mwa barabara, mabambu na vitu vyote. Mungu amitangulie kwa kila hatua, azidishi penye mko natosha, azidishie tena.
Tunashukuru kwa grupe yote mzima yenkuleta msaada kwa baba ndugu yetu. Banashukuru tena sana na malalamiko yabo wenyewe wanalalamika makoti ya baridi. Tunafika kipindi kia baridi, wanalomba makoti ya baridi, wanalomba vikwembe, wanalomba manguo na wanalomba chakula. Njo wenyewe beko wanalomba, na pia na sie wenku yako kufolesha. Tunamishukuru tena sana kwa kazi yenyewe mko mnafanya. Mungu azidi kumibariki. Pale kwenye mlitosha, tunajua kama mko mnapungukiwa, mko mnakia mnasaidia watu. Tunamishukuru kwa kazi yenu yote yenyewe mko mnafanya. Hapa kwenye tuko ni pa 44 na hivi tunaanza enda kujonji.
Amen.
Roho Mtakatifu asifiwe, endeleshe na mambo hii yuko natufanya sheya bazee yenu ni juu ya kutoka kwa Mungu Baba. Kama Mungu hapana, yote hii buluma haitaweza kuonekana. Mungu asifiwe. Na mweye Mungu natembea na vitu vya kuunga na mikono. Mungu amisaidie. Hivi tunapika kisanti sana baba, kesho na kesho kutu batuletee tena vingine.
Ekaumba we sema mimi interprete. Shukuru sema mzuri ai.
Kata.
Shukuru sana kui grupu ya maombi kwa kuweza kutusaidia. Mushichoke, muendelee kutusaidia. Hatuna na watu wengine wanaweza kutusaidia. Mungu amione. Muko natembea kubyuma vyenye vinafanya bantu na kutukumbuka shie watoto yenu. Tunamishukuru sana mwe bote kwa jumla, fashi yote yenye grupu ya maombi iko. Mungu amibariki. Muendelee kutupatia na bintu kutafutia kwa na vitu vingine vile tuko na miomba iko sasa kumiderange la tunayosema mtatusaidia. Manguo vya kulifunika, vyakula mnatupatia, tunashukuru. Wanakumbuka na vya kulifunika vile waliletaka, wanashukuru tena.
Mnatuletea tulikuwa tuna difficulté ya kupata unga, vilikuwa kusha kutuishia, tukuwe na mafuta. Tunashukuru sana, Mungu abariki tena waongezee. Na shida yote tuko nayo hivi mnaona hiki kinyumba chote hakuna maraita ta tukaage na babu hata moya, hakuna moto juu hatuna batri. Generator ilikufaka ni zamani, hakuna batri, hatuna na sola na mababu ya mabatri hatuna ta. Kama wanatusaidia iye itatusaidia sana juu watoto wanatafutaka kufunda usiku ni hakuna maraiti. 18 hours kusema waisha kuingia munyumba, hata nyoki naingia munyumba hatutaiona. Ni shida ya nguvu tuko nayo. Asante sana. Watoto, tuko na watoto wawili wanatumikishaga tuma wheelchair. Sasa moya shina asiweze kutembea, asiweze kukuwa na nje juu hakuna wheelchair.
Ataingia ndani aenda mkope.
Kama tunatafuta akuye nje ni kumunyangula, hakuna na wheelchair, isha kuisha haitembei ile iko nayo.
Si pamfleti yako hiyo unaleta. Tunatafuta kwa na light bati ya sola.
Okay.
Watoto iko na TV, hakuna nani ya battery, hakuna nani mabaoba ya na inverter ya mzuri. So kama kwa msaada kusaidia watoto waloko mtoto watoto kuepuka na giza. Asante, nashukuru.
Sana, merci sana tena sana pa kutuletea mbele vipa hivyo mbele, tunashukuru, lakini tuko na shida ya kusema chakula kiko na kwa kidogo, watoto weko wa mingi. Kwa hiyo naomba kwa kutusaidia tena sana kwa mambo ya chakula, tena kama kwa mambo ya makula malait hatuna, tuko na mtoto malaria hapa na mpaka usiku pa kulamuka tuko na shida pale. Sometimes hatuna na telefoni pale, ni shida kumvula ni mpaka pale, vyote ni mpaka pale. Tunaomba mtusaidie kwa tena sasa, mnatusaidia. Merci sana.